Wangu Joseph Kusaga amejitoa 100% kwenye hiki kinachofanyika leo hii, kwa sababu anaamini ili taifa letu liendelee, lazima tuwe na vijana ambao wanauelewa, uthubutu na wanapewa kila wanachohitaji kuhakikisha kwamba wanafikia ndoto zao. Mwaka huu alitoa ahadi kwa Young CEOs kama 55 hivi ambao walipewa matangazo ya bure katika vyombo vyetu vya habari, matangazo yenye thamani ya shilingi milioni 550. Kwa yeyote ambaye anajua nguvu ya media, nguvu ya advertising, kutoa matangazo yenye thamani hiyo inaonyesha ni kiasi gani anaamini katika biashara za Kitanzania zinazoongozwa na vijana wa Kitanzania. Pamoja na hilo, alitoa nafasi kwa wale ambao wana uwezo, wana nia, wanataka kujifunza kuweza kutuma CV zao na pamoja na CNS Forum kuweza kuwachuja na kupata nyie ambao leo hii mko hapa, na ni siku yenu kubwa, sio siku yetu sisi, ni siku yenu kubwa na ni kitu ambacho ni cha kihistoria. Yeye mwenyewe pamoja na CEOs wengine walishiriki bega kwa bega na CNS Forum kuhakikisha kwamba kile mnachotakiwa kukipata mnakipata, maswali ambayo mlikuwa nayo mnauliza na yanapatiwa ufumbuzi, na vingine mnaachiwa mvitafute wenyewe, kwa sababu anaamini kwenye kutoa kidogo, lakini mwenye anachokitaka atakitafuta popote pale, atahakikisha anakipata. Kwa niaba yake, naomba nichukue nafasi hii kuanza angalau hatua za kwanza za kufunga programu ya mwaka huu na kujiandaa kwa ajili ya programu ya mwaka ujao. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru baadhi ya watu ambao wameshiriki na mataasisi ambayo yameshiriki kuhakikisha tumefika hapa tulipofika. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa uongozi wa juu wa Clouds Media Group na timu nzima ya vijana kutoka Clouds Media Group ambao wamepambana kuhakikisha hili swala limefika hapa lilipofika. Wamepambana kuhakikisha baadhi ya Watanzania wanaelewa kuna hili swala linaendelea, na kila siku wamekuwa mstari wa mbele wa kukumbusha uongozi ahadi hii. Japo uongozi wana ahadi ya dhati, lakini pia unahitaji watu wakati mwingine kukukumbusha, kwa sababu kuna mambo mengi katika kuendesha taasisi, isije katokea tumesahau ahadi ambazo tumezitoa kwa vijana wa Kitanzania. Pamoja na hilo, timu nzima ya MultiChoice Tanzania, Equity Bank,